Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ni wakati mzuri ambapo Mungu anataka tuelewe jambo fulani kuhusu maisha haya tunayopitia, sababu katika haya maisha watu hutenda mambo mengi, wanapitia mambo mengi, wanasikia mambo mengi, lakini usiwahi sahau ya kwamba ndani ya mwanadamu kuna roho ambaye ako ndani ya mwanadamu. Kuna mtu wa ndani ambaye ako ndani yako, na huyo mtu inakuwa ni hazina ya yale mambo unayotazama inaingia pale, mambo unayoingia ongea inaingia pale, mambo unayofanya inaingia pale. Inakuwa naweza iita kama bank. It is like a bank that if you invest in a wrong way, you'll get a wrong answer. Ukitenda mambo vile haifai, ama ukitenda mambo haifai, unaongea mambo hayafai, baada ya muda kuna mazao yake, kuna kile utapata, na kila kitu kinakuwaga na mshahara, lakini hayo yote inapitia kwa wakati. Bwana apewe sifa. Inapitia kwa wakati, ya kwamba kila kitu kinachofanyika chini ya mbingu kuna wakati wake, na huo wakati kile mwanadamu anachofanya kinaingia kwa hazina yake. Bwana apewe sifa. Wacha kabla sijaendelea, hebu tuombe. Mfalme wa falme, Baba yetu aliye juu mbinguni, tunakuabudu, tunasema ni asanti. Asanti kwa wakati huu, ewe Bwana, ambapo unataka tuelewe ya kwamba kuna wakati, wakati wa kila kitu, wakati wa kuelewa ni mambo gani tunastahili kufanya ndio tukaweze kupokea zawadi ambayo inafaa, katika jina la Yesu Kristo. Huyu anayetazama, anayesikiliza, Baba, hili neno ambalo ni neno lako likaweze kuingia ndani kuleta mabadiliko. Huyu mwanadamu akaweze kufahamu nyakati na ndio akaweze kutenda yale mambo inafaa. Ndio siku ile Yesu Kristo utarudi ukaweze kumpatia tunzo ambao huwa haiharibiki. Na tunaomba hayo kwa jina la Yesu Kristo, na kila mmoja aseme amen. Basi nakukaribisha tena kwa jina la Yesu Kristo. Nilikuwa nasema ya kwamba katika mwanadamu kuna hazina, na hii hazina kuna mambo mwanadamu huwa anafanya, na yale anafanya inaenda kwa hiyo hazina. Inaweza kuwa unadanganya mtu, inaweza kuwa unajificha, na hao wenye unajificha hawajui. Inaweza kuwa kuna jambo unafanya ukiwa imejificha na wengine hawajui. Inaweza kuwa kuna mambo ulitenda miaka iliyopita ukajificha, ukafikiria imekwisha, haukuishughulikia. Hayo yenye ulitenda, ukafanya, ukaongea, yote yaliingia kwa hazina yako. Haikuingia katika hazina ya mtu mwingine, iliingia katika hazina yako. Na katika maandiko ndio tukaweze kuelewa. Hebu tukasome katika kitabu cha Mhubiri ama Ecclesiastes sura ya 3 kuanzia hapo mstari wa kwanza. Inaongea kuhusu wakati, ya kwamba kuna wakati wa kila kitu. Hebu tuusome tusikie. Huo mstari wa kwanza peke yake, sitaki kuteremka na huko chini. Inasema hivi: kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Ya kwamba katika kila jambo kuna majira yake. Chochote hapa duniani kinakuwa na wakati wake. Kumbuka kuna wakati ulizaliwa. Sasa miaka imesonga, bado unatarajia kusonga na hapo mbele penye haujui ni wapi. Na kuna yale mambo umekuwa ukitenda, kuna yale mambo umekuwa ukipitia, na hayo mambo yote inaingia kwa hazina yako. Uelewe naongea kuhusu wakati ambapo chochote unachofanya kinaingia kwa hazina yako, kinaingia kwa hazina ya mwanadamu. Na hapo ndipo unapata mwanadamu alikuwa ameanza kuinuka, sababu ya kile aliingiza ndani yake ule muda alikuwa amepewa na Mungu, akaanza kuteremuka. Mtu alikuwa ameitwa, alikuwa amechaguliwa na Mungu akafanya jambo fulani, lakini kwa sababu ya kile aliweka katika ile hazina, akaharibu ile hazina yake. Baada ya kuharibu, akawa sasa yeye ni unusable. Yeye sio kitu ya kutumika sasa. Ni kama vile ukinunua kitu alafu kiharibike, huwa hauendelei kukiweka, unakiwekaga kando, hata wengine wanatupa kwa sababu kimeharibika.
Kile kiko ndani kimeharibika. Kwa mfano, kama ni mkate ama ni maziwa umenunua ukaiweka, baada ya siku moja ikaharibika, huwa mtu hatumii ile, ni kutupa, huwa anatupa. Sababu, samahani, kile kiko ndani kimeharibika. Unapata kuna pia mchungaji, kuna mtu wa Mungu ambaye aliitwa na Mungu, alikuwa ametarajiwa akafanye haya na yale na yale, lakini kwa sababu ya mambo yale aliweka katika hazina yake, akawa sasa ni unusable. Unashindwa kwa nini Mungu hakuongeleshi? Na zamani ulikuwa unasikia sauti ya Mungu, ulikuwa unaomba anakujibu. Sasa kazi yako unaenda kwa mlima, unaenda siku 3, siku 7, siku 24, hata 40, lakini hakuna majibu unapata. Kwa nini? Wewe umekuwa unusable. Sababu ndani yako, kile kiko ndani yako ni kitu ambacho kimeharibika, ukaweka katika hazina yako mambo ambayo haifai. Na diposa inasema, na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Na chini ya mbingu ni hapa duniani ama chini ya jua, yale mambo tunayofanya. Tukaambiwa hapo kwa kila jambo kuna majira yake. Hapa unanenewa wewe ambao unaona ni kama uko chini, unaona ni kama mambo yako haiendelei, unashindwa, umekuwa kwa mlima ukiomba ukitafuta Mungu, hakuna majibu. Unashindwa, kwani ni wapi nilikosea? Unaambiwa ya kwamba hauwezi anza safari ya kwenda Mombasa, safari ya kwenda Amerika, safari ya kwenda Europa, useme utaenda na masali mbili, haiwezekani. Kuna muda utatumika pale ndio ukajipata umefika katika hatua B ile ulikuwa unaelekea. Hapo ndipo unanenewa ya kwamba lazima uelewe kila kitu kina wakati wake. Mtu anataka leo hii amefanya biashara akapate mali mingi, akaweze kusimamisha magorofa, akaweze kuwa na magari mingi, akaweze na kuwa na nguvu mwingi, lakini inachukuaga muda. Hata wakati mwanadamu anakula chakula huwa haimjengi hiyo wakati, lakini baada ya muda utaona mtu ameanza kuwa na sura mzuri, ameanza kubadilika afya, sababu amekuwa akikula kitu ambacho kinafaa, ama amekuwa akikula balance diet. Hivyo nawe ndivyo nawe unaambiwa ndani yako kunaweza kuwa kuna kitu ambacho uliweka ndani yako, na hata wakati huu labda saa hii unayenisikiliza, ndani yako kuna mambo umekusudia kufanya mabaya. Nimekuja kukukumbusha ya kwamba hicho chende unafanya kiwe kizuri ama kibaya, unaweka kwa hazina yako, na hiyo hazina yako hakuna mtu anayeweza kukuja kuitoa akatoe kile kiko ndani. Ni wewe tu unaweza badilisha, sababu it is never too late for God. Mimi nilikuwa nimepotea, nilikuwa natenda mambo vile nataka, lakini Mungu aliponiokoa akasababisha maisha yangu yakachukua U-turn. Hapo ndipo ile hazina ilikuwa ndani ikabadilika, ikawa sasa ile hazina iko ndani ni hazina ya mambo ya mbinguni. Kumbuka maandiko inasema ya kwamba na tuwaze mambo yaliyo juu, tusifanye urafiki na dunia, sababu yeyote anayefanya urafiki na dunia anakuwa adui wa Mungu. Na imagine ukiwa adui ya Mungu, si maisha yako itakuwa gumu sana, si utateseka sana. Wale ambao wamejiunganisha na Mungu wanatembeaga na majira ambayo wanajua kwa wakati huu inafaa hii. Kuna mahali tulikuwa tunatoka, nikawa kuna watu nilikuwa nimebeba, na hao watu wana discuss kuhusu vile watu wanafanya, wananunua, wanajenga, wako na mali. Ukienda airport watu wamejaa huko, wanasafiri na ndege hailipagwi shilingi 2. Kujenga gorofa sio shilingi 2. Kununua gari sio shilingi 2. Sasa walikuwa wanasema ukiangalia hao vile wanafanya mambo, pesa ziko, wengine hawana. Hapo nikasikia vile wanavyo wadiscuss hiyo maneno yao, nikakumbuka ya kwamba katika kila jambo kwa mwanadamu kuna majira. Sisi wote hatutoshani. Hata ukiangalia hizi vidole zangu hazitoshani, kuna kidole kubwa na ingine dogo. Kila kitu inakuwaga na wakati wake, na ukielewa hivyo ya kwamba kila kitu kinakuwaga na wakati wake, hapo ndipo utajua ya kwamba yale mambo ya unastahili kuwa nayo unatosheka, sababu maandiko inasema na tutosheke na kitu ya kila siku.
Si unataka ya leo na unataka ya kesho na unataka ya mwingine. Hauna ile tamaa, sababu wenye tamaa ni wa dunia. Wana wa ufalme hawanaga tamaa, wanaendaga na mipango ya Mungu vile mwa Mungu anavyowaelekeza. Mimi sinaga tamaa ya mali, sababu najua yote ni ya Mungu na imepangwa kwa wakati wake. Na ndiposa unaambiwa kila kitu kina majira yake. Kuna majira ya maombi na kuna majira ya kufunga na kuna majira ya kutofunga na kuna majira ya kutafuta Mungu maadamu apatikanapo, sababu anasema nitafuteni maadamu nipatikanapo, kumaanisha amejificha mahali. Hawezi sema ni kutafuta kitu unaona kwa macho, kitu unajua penye kiko. Unatafuta sababu haujui penye kiko, na ukipata unaridhika, unasikia moyo wako umeridhika, uko na amani. Bwana apewe sifa ya kwamba unastahili kuelewa kuna nyakati ambazo unastahili kufahamu sana. Wewe mwenye umeokoka, hata wewe mwenye hujaokoka, inaweza kuwa umepewa nafasi diposa haujaondoka, diposa bado Mungu amekuweka hai, diposa hata uko hospitali, labda wewe ni mgonjwa, bado Mungu amekuweka akiwa anagojea moyo wako, sababu lazima mwanadamu akate kauli yake. Mungu hawezi akakulazimisha kukata kauli, hapana. Wewe ndiye huo unakata kauli, unasema nitaenda huku ama nitaenda huko, lakini Mungu hawezi akakulazimisha. Hata wakati Ibrahimu alitoka katika ile nchi, akienda katika ile nchi Bwana alikuwa amemwambia, kuna mahali Mungu alinyamaza miaka 24 sababu kuna kitu Abraham alifanya hakikuwa mpango wa Mungu. Nawe kuna mambo unaweza kuwa umefanya ukafanya katika ule wakati yakasababisha Mungu akakunyamazia, na diposa ukienda kwa mlima hakuna kitu. Ukienda kwa maombi unasikia umekaukiwa. Ukienda kutafuta kazi hakuna. Ukijaribu jambo hili hakuna. Kwa nini? Sababu ndani yako kuna kitu ambacho kinafukuza wale wako na msaada wako. Naye unaambiwa ya kwamba katika kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 17 inasema hivi: kwa sababu Bwana mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika. Unakumbushwa ya kwamba Yesu Kristo kuna wakati atarudi, na wakati wa kurudi kwa Yesu hauko mbali. Mimi nakuandaa sababu ndani yangu huwa naongea yale yanaingia katika hazina yangu, na Mungu anatia katika moyo wa mwanadamu ndio akaweze kufikishia wanadamu wengine. Sasa sikiza vizuri ya kwamba mwana wa Adamu hajabakisha mbali. Mimi nakunenea wewe mpendo, sijui unagojea nini, sijui unagojea firimbi, sijui unagojea umuone akiteremka ndio ubadilike, sijui unagojea wakati utakuwa kwa kitanda ndio unasema, hata ukiulizwa utakula unasema eh. Ukiulizwa hautakula unasema eh, kumaanisha haujielewi, haujifahamu. Chochote unaulizwa unasema eh, sababu hauelewi. Sasa unanenewa hivi, unaambiwa ya kwamba mwana wa Adamu ambaye ni Yesu Kristo hajabakisha mbali, na akasema ya kwamba lazima tujiandae, sababu akikuja atakuja na utukufu wa Baba yake pamoja na malaika. Kwa nani? Hataenda kwa dunia ingine, atakuja hapa duniani kuwachukua wanawake. Ikasema hivi, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Kumbuka ile hazina nilikuwa nakwambia, matendo yako yanaingia katika ile hazina. Utalipwa kadiri ya matendo ambayo ulitenda. Iwe matendo mazuri utalipwa, iwe matendo mabaya utalipwa. Heri wale wanaosikia, sababu wakisikia wanaelewa kile kinachoendelea, wanafahamu kile kinachoendelea. Hata katika taifa vile unavyoona kukiendelea, kuna kusudi ya hayo mambo yanavyoendelea, sio ati yametupata by surprise. Wale wako ndani ya kiroho wanaelewa ya kwamba kuna mambo yanaendelea, na usipojichunga vizuri utapata ikukubeba, utapata ukilia kama wengine. Kumbuka nikakwambia kuna watu tulikuwa nao tu wakidiscuss, wakasema ya kwamba ukienda airport watu wanasafiri na madege, ukienda kwa mashowroom za magari watu wananunua, wacha ma second hand, wananunua zero mileage, magari mpya ya mamilioni ya pesa. Na hao ni watu tu wako katika hii dunia. Na ukumbuke sisi wote tuliumbwa na Mungu mmoja. Hakuna yule anaenda kuita Mungu uncle.
Na mwingine anaenda kumuita baba. Sisi wote ni wana wa Mungu wale wameokoka, lakini sisi wote tuliumbwa na Mungu, lakini tunapewa nafasi ya kubadilika. Ndio mshahara wa Mungu wakati atakapokuja akatulipe yale matendo mazuri tulifanya. Wewe ambaye unayenisikiliza, inaweza kuwa haujaokoka, unanenewa ya kwamba matendo yako ndiyo yatalipwa. Ukaweze kubadilika, ukaenenda katika njia za Mungu, ndio yale malipo ikawe malipo mazuri. Hebu imagine umeshinda kwa mtu ukifanya mambo haifai na unatarajia ulipwe jioni ama mwisho wa mwezi. Mwenyewe akikuja atasema mimi sikuwa nimekuajiri ndio ufanye hiyo, kwa hivyo hakuna mshahara utapata. So unanenewa ya kwamba ukaweze kubadilika, ukaweze kurudi katika njia za Mungu kabla muda haujaisha, sababu nakwambia muda unayoyoma. Muda wa mwana wa Adamu hauko mbali, na ndiposa unaambiwa katika hazina yako uangalie sana ni nini unachowekeza. Wakati mtu anaenda bank, anafikaka mahali anaangalia balance yake, anaona hii balance kuna kasoro ama iko sawa ama nastahili kuongeza. Na kawaida ya wanadamu ni kuona hiyo account inaenda ikipanda. Kama ilikuwa shilingi milioni 2, anataka ona imefika 3, imefika 7, imefika 10, imefika 20, ikipanda. Sasa wewe katika hazina yako ni nini kiko huko ambacho utalipwa nacho mwanadamu akirudi ama Yesu Kristo akirudi? Unajua ni swali unastahili kujiuliza, na ni vizuri unajiita kama mkutano ndio ukaweze kuelewa na kufahamu mambo, ndio ukaweze kuyarekebisha. Usipoyarekebisha yale hayo hayo ndio utakayoyavuna, sababu hauwezi ukaniambia ulipanda mahindi alafu ukavune maharagwe. Ukipanda mahindi ni mahindi, ukipanda maharagwe ni maharagwe. Sasa isikuwe unajiambia umepanda mahindi kumbe ni maharagwe. Samahani, kumbe ni maharagwe. Lazima ujiangalie vizuri sana na ukajichumba yale mambo yote unayoweka kwa hazina, mwana wa damu atakaporejea atakulipa hivyo hivyo. Wewe mchungaji ambaye uko na kanisa, Mungu amekuaminia washirika pale, wacha kuwa na tamaa tu unataka kuwa kama mchungaji fulani. Nikakwambia kwamba unaona hizi vidole hazitoshani, na wakati mmoja ulikuwa katoto kadogo. So kadole, hii kidole kubwa ni gani kubwa? Ni nafikiri ni hii kubwa, hii ndio kubwa. Wakati kidole hiki kikubwa, kuna wakati kalikuwa kanatoshana hivi kadole kadogo. Sasa kimekuwa kikubwa. Inaweza kuwa sasa wewe ni saa hii ni kakitu kadogo, hata watu wakutabui, hata watu wakufahamu, unajulikana hicho kijiji. Lakini wacha nikwambie vizuri, wewe ambaye unayenitazama, ya kwamba katika haya yote lazima ujifunze kugojea Mungu. Lazima ukagojee Mungu ukitenda yale mambo ambayo yanafaa, yale mambo ambayo yanampendeza Mungu, kwa kuelewa ya kwamba leo niko hivi, kesho nitakuwa vile, sababu namwamini Mungu. Uko na imani, unagojea Mungu kwa kutendea yale. Haleluya! Ya kwamba katika uaminifu wa Bwana, katika uaminifu wa Bwana atatimiza kile alisema. Kumbuka, he is a promise. Yeye ni promise keeper. Samahani wewe unayenipigia. Yeye ni wa kuweka ahadi, kumaanisha kile amekuahidi kama wewe unamwamini lazima kitatimizia. Watu wanagojiposa, nikakwambia wacha kutaka kuwa kama mchungaji fulani. Kila mtu aliitwa na mwito wake. You must know your message. Sababu kila mchungaji anakuwaga amepewa neno lake la kuongelesha watoto wa Mungu. Kwamba kila mchungaji anakuwaga amepewa neno lake. Na lazima ujifunze mambo kama matatu manne hivi, ya kwamba kuongea mambo ya ufalme wa Mungu na kuongea nani alikuja kucorrupt yale mambo Mungu alikuwa ameanzisha, mambo mazuri, ambaye ni adui shetani, kuambiaga washirika, ambaye haya mambo yote mabaya mabaya unaonanga yanatokaka kwa huyo, ndio akamkemee, ndio wakamuondokee, ndio akamchukia na akili zao zote.
Lazima uwaonyeshe ya kwamba wao walikuja, wao vile Mungu alikuja kuleta uhusiano wakati alitoa mwana wake wa pekee. Ndio hao wenye walikuwa wamepotea wakarudi katika ufalme, lakini sio kuangalia tu mambo yako. Ya kwamba hii muda tukaambiwa ya kwamba wakati mwana wa Mungu atakapokuja ama Yesu Kristo atalipa kadri ya matendo yale ulifanya. Simama katika kiti chako, tetea ile kazi Mungu alikupatia wewe ambaye unayenisikiliza. Fanya yale ambayo yanakupasa, ndio wakati wa mwisho ukalipwe yale ambayo ulitenda. Bwana apewe sifa. Kumbuka ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Na wewe mwenye unayenitazama hapa, inaweza kuwa uko chini sana, unashindwa utaishi namna gani, watoto wako wataenda namna gani. Wacha nikwambie, kuna Mungu juu mbinguni. Mimi vile unavyoniona hapa, kuna wakati nikiambiwa jambo fulani niseme hilo si langu, ni la wadosi wengine. Lakini baada ya muda nikajipata kwa hayo, ya kwamba ni muda tu unachukuanga uone mabadiliko ndani ya maisha yako, as long as unagojea Mungu. Watu wengine sababu ya imani yao kuwa chini wanakosa mambo ingine, na wale wenye wako na imani na wanagojea Mungu wanaona mambo yanakimbia. Sasa kumbuka hivi, katika kila jambo jifunze kugojea Mungu, na ukumbuke ya kwamba katika hazina yako hiyo ndio utakaolipwa nayo. Bwana atukuzwe. Ukaelewe katika haya maisha, huu muda ni mfupi sana, na huu muda usipouangalia utakuja kulia. Sasa unanenewa kila wakati, na maandiko ikasema ya kwamba wakati neno itakapo enda kote duniani, hapo ndipo mwisho wa dunia utafika, sababu kila mtu atakuwa mshahidi ya kwamba nilisikia, nilisikia, nikukataa, ulikataa. Hautasema sikusikia. Sasa angalia, habari imeenea karibu kote duniani, tunaelekea climax, na wewe bado tu unacheza na maisha yako. Ni heri yule ambaye anaangalia njia zake na kutengeneza njia zake, kujiunganisha na mwana wa Adamu, ndio siku ile atakaporudi akaweze kupokea tunzo ambayo haiharibiki. Bwana apewe sifa. Jichunge sana na uchunge pia wale wenye wako karibu na wewe, sababu unaweza kuwa wewe ni mzuri, lakini ukifika kwa wengine matendo ni kinyume na yale. Kumbuka pia hayo yataingia katika hazina yako, na baada ya muda itajaa. Ikijaa mabaya, basi inazaa mauti. Ikijaa mazuri, wewe unazaa uzima, sababu ndani yako kuna Kristo ambaye anazalisha. Wewe mwenye hujaokoka, sababu muda unaendelea na unayoyoma, siwezi furahia ama Yesu Kristo hawezi furahi wakati atapoteza wengine sababu ya kutokuwa na ufahamu. Na diposa nakuletea ufahamu wa Mungu ukaelewe, ndio ukabadilike. Sasa unastahili, kesho ni Jumapili, nenda kanisani hapo karibu na kwako. Hata sikwambii ukuje kwangu, sababu mimi naongeaga injili ya Kristo, injili ya Mungu, sababu sisi wote tuko mwili moja. Ni vile hii ni mkono, hii ni shingo, hii ni masikio, hii ni pua, lakini hii ni mwili moja. Sasa tafuta mahali kesho, hudhuria kanisa, enda uokoke pale, na baada ya kuokoka, wacha neno la Mungu ukaanze kulisoma na kulielewa na kuwa muombaji, ndio maisha yako yakabadilike, kukawe na mwamko mpya ndani ya maisha yako pamoja na wale. Sababu ya wewe kuwa mzuri, unaweza zalisha mazuri pia kwenu. Kwa mfano, unaweza pata mtu ni mtajiri, amefanikiwa kakawa mtajiri, lakini alikuwa ametoka katika familia ya umaskini. Sababu ya kuwa mtajiri na akakuwa mzuri kwa jamii yake, akabadilisha maisha ya ile jamii yake. Sasa jamii yake ikawa ni jamii imebarikiwa. Na wewe kwa sababu ya kubadilika, unaweza badilisha pia jamii yako baada ya muda. Bwana apewe sifa. Sasa uwe muombaji, unasoma neno, ndio maisha yako yabadilike. Nawe mwenye umeokoka, jiite ka mkutano, ujiulize, katika haya maisha naishi kulingana na mapenzi ya Mungu, naenenda katika njia za Mungu, ndio nikaweze kumfurahisha, nikaweze kumpendeza.
Nikaweze kupokea ile tunzo ambao naambiwa siku ya leo ya kwamba kuna tunzo itakaopeanwa baada ya hii safari. Unapofanya hivyo, basi maisha yako yatabadilika na utaona ukuu wa Mungu. Ahadi za Bwana zitaendelea kuongezeka ndani ya maisha yako. Kumbuka Mungu anakupenda, anakujali na anajua ukirudi kwake ahadi zile amekuahidi lazima zitatimizia. Usikuje kuambiwa ati ni kwa neema. Kuna mahali neema haifanyagi kazi. Siwezi kuwa naendesha gari vibaya alafu nijiambie ya kwamba nitafika salama ati sababu niko na neema. Neema lazima itumiwe vizuri. Hauwezi sema sababu ati wewe umeokoka mwende mkafanye usherati na huko mkisema nyinyi ni wasafi, alafu useme utaona Mungu. Maandiko inasema vizuri sana katika Mathayo 5 mstari wa 8. Heri wenye moyo safi maana watamuona Mungu. Moyo safi ni mambo katika ile hazina yako, kuna mambo masafi. Kuna ule utakatifu ndani yako ndio uweze kuona Mungu. Bwana apewe sifa. Unapofanya hayo yote, vile kitabu kinavyosema pia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 hapo kuteremuka, kuna baraka za Bwana baada ya kurudia Mungu. Wewe unayenitazama ama unayesikiza hii sauti, rudia Mungu ndio akaweze kuleta mambo mapya ndani ya maisha yako. Kesho ni siku ya Jumapili. Hudhuria kanisa, enda soma pale, najua kwa hakika Mungu atanena kitu ndani ya maishani mwako, ukabadilike, na baada ya kubadilika hata kote duniani kutakuwa na mambo mazuri. Bwana akubariki sana wewe ambaye umenitazama, na najua kwa hakika Mungu akipenda tutakutana hapa siku ingine. Na hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuabudu, tunasema ni asante. Asante kwa hilo neno Baba, umetusaidia kuelewa kuna wakati wa kila kitu, na kile kitu ambacho tunatenda, kuongea, kufanya katika haya maisha yetu kinaingia katika hazina, na ile hazina siku moja tutakuja kulipwa na kile kimeingia ndani. Baba, nakuomba hawa wanaonisikiliza, hawa wanaonitazama, kama kuna kitu mbaya ndani ya hazina yao, Roho wako ambaye ni msaidizi akawasaidia kurekebika, wakarekebika na kurudi katika njia zako. Ndio siku ya mwisho mwana wa damu ukirudia, maana siku zako ziko karibu kurudi, wawe wamejiandaa ndio wakaweze kupokea uzima wa milele. Asanti mwana wa Mungu, sababu wewe ni wewe ulikuja hapa duniani ndio tukaweze kuokolewa, tukawe na uzima na uzima tele tele. Asante yeye Mungu, hawa wako na mahitaji Baba, ukawatimizie, ukawabariki, ukawainue zaidi ya yote Mungu, ukaongezeke ndani ya maishani mwao, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunakuabudu, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, na kila mmoja aseme amen. Basi Mungu wa mbinguni akubariki sana, na Mungu akiniwezesha tutakutana hapa tena na injili itaendelea. Shalom, shalom, shalom.